Na ningeomba Maina ufungue Biblia ya Kiswahili kwa sababu tutasoma na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na hii ya leo itakuwa more of learning. Chukua microphone moja, itakuwa more of learning than of sermon. No, time yetu imeenda sana. Ina meno ingine ni makira dakika ciakwa kweli, lakini tutagawanya yenye imebaki. Maina kufungulia hiyo mstari ya 20 na Kiswahili inasema namna gani?
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, na vingine vina heshima na vingine havina.
Amen. Wakati neno inasema ya kwamba katika nyumba kubwa ama hata nyumba yako saa hii, kwa sababu ukubwa wa nyumba, mwenye anakaa kwa hiyo nyumba ndiye anajua ukubwa wa nyumba yake. Wewe mahali unaishi kwa hiyo nyumba yako, kuna zile vitu huwa unaona ni za dhamana kuliko zile zingine. Kwa mfano, ukiona TV itaanguka ama mtoto anachezea hapo karibu na TV, ona no umukunye. Kwa maana kulingana na wewe hiyo TV ni ya dhamana sana. In fact, unachukuaga mwiko umsabe nayo, na mwiko pia ni pesa iko kwa hiyo nyumba. Kumaanisha huo mwiko hauheshimu kama vile ambavyo unaheshimu TV. Mwiko itaanguka mahali umeweka na hata usishughulike, utasema ni mwiko wangu. Lakini TV uone itaanguka hata kama ulikuwa kwa simu na ulikuwa kwa kahorogera igũrũ miliogera igũrũ wa metha, TV ĩkagwe. Kwa maana TV ni ya dhamana. Kwa hiyo nyumba yako kuna zile glass kama ile yenye inaweza anguka ivunjike, na kuna zingine za plastic. Ni kama zile zilikuwa zinawekwa na wazazi wetu kitambo. Gĩkombe kĩagũragwo gĩkanina mwaka kabati bila kutumiwa na yeyote, na mtoto hangetumia, na nĩ inyuĩ mũkuaga thumu ikombe icio ikagũrwo, lakini hamungetumia mpaka wakati wageni watatembea. Nao katika hiyo nyumba kuna vitu za mbao, kuna vitu za dhahabu, kuna vitu za dhamana sana. Na neno inasema zao ni za kuheshimiwa, zingine sio za kuheshimiwa. Kama vile nimepeana hesabu, hii kikombe ina heshima kuliko mwiko. Lakini ukweli ni kwamba hauwezi kula ugali kama haujatumia ule mwiko kupika ugali. Na mimi sijui hii tabia ya sufuria ya ugali ilitoka wapi, kwa sababu ni vigumu sana upate ile sufuria yangu imeweka kwa wewe juu navi na haipikaki mchele. Sasa unashindwa, kwani mchele ni ya dhamana kuliko ugali? Kwa maana mchele inapikwa na ile sufuria yenye haijakuwa ya black. Na hiyo maiona wewe sufuria yaku ya kima ĩkoragwo nĩ ya black. Lakini haukuinunua hivyo. Wakati uliona imeanza kusura ukaifanya ya ugali. Kumaanisha ugali pia si ya dhamana kama mchele pilau. Na hiyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo nyumba kuna vitu za dhamana, including hata ile chakula unakula huko. Kuna ile unaona ni ya dhamana kuliko ingine. Hiyo maana chapati unachukua muda mrefu kuitayarisha. Na siku hizi sio kama zamani. Zamani ungetembea mahali upate mpaka nje wamefanyia. Mama Imana, Mama Mso, kwa sababu nyinyi ni wa zile enzi mnaweza kumbuka mkiwa wasichana wadogo. Wakati kwenu kunapikwa chapati, mlikuwa mnafagia nje na sasa ni wageni wanakuja, lakini kunapikwa chapati. Nje inafagiliwa, vitambaa zinaoshwa, zinakaiwa vizuri. Nikasema siyoka kulia kitambaa yako. Yaani unajua kuna lifestyle watu walikuwa wanaishi kitambo yenye haikuwa inaeleweka. Mimi ningekuja nipate mama yangu amepaka vitambaa, alafu nyumba ni safi, nje ni kusafi na hakuna wageni wanakuja, nilikuwa ninajua Kunapikwa chapati. Kwa maana tumezoea kukula githeri na githeri no ũrĩre anywhere, hata chini ya mti. Githeri ungekulia mahali popote, lakini wakati wa chapati kwa shosho wale mukai shosho leo ugawa chapati na nĩ ũĩ ũgathiĩ kũruga, haufai kupika chapati watoto wakiwa wanacheza cheza hapo, at least pika mbili ama tatu ya kwanza uwapatie wakulage, kwa maana hawatatoka hapo mpaka uwapee. Huyo shosho yangu alikuwa mukali. Mukali na Kiswahili inaitwaje?
Mchoyo.
Alikuwa mchoyo. Yaani mnasika mkicheza na mama mwilia wazima makiria na mwesiana mwatika mwenye viuruka mpaka wale watoto wengine wanakuja kuchezea kwenu, mnawaambia hapana, endeni tukacheze kwa barabara makaye. Lakini huyo nyanya akawapea watu wazima wakikula, kwa maana chapati ilikuwa inaonekana ni ya dhamana hata kuliko zile chakula zingine huwa mnakula. Neno inasema the same same katika ufalme wa Mungu, kwa maana ile nyumba inalinganishwa na kwa Mungu, ile nyumba inalinganishwa na ufalme wa Mungu. Katika nyumba ya Mungu there are so many vessels which is you and me. Sasa wewe ujue maina kama wewe ni mwiko ama nina kitu ya kuweka sukari, kwa sababu hizo zote ni vitu ambazo ziko kwa nyumba, na Biblia inasema katika ile nyumba kuna zile za kuheshimiwa na kuna zile ambazo sio za kuheshimiwa. Na hizo vyombo vyote hakuna yenye haina kazi yake, zote ziko na kazi yake. Na neno, uzuri wa neno, kuna mahali inasema hivi, tusomee mstari wa 21, alafu uruke tusomee mstari wa, wacha tuweke na line by line. Soma mstari wa 21.
Basi ikiwa mtu amejikasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
Ati if a man therefore purge himself from this,
Atapata kupata heshima. Atakuwa chombo cha kupata heshima.
Now listen here. Bible inasema, Ezekieli anasema ati Mungu wakati anatengeneza vitu vya clay ama za udongo, anaweza pia toanisha atengeneze kitu ingine. Na hiyo ni sawa na kusema ya kwamba saa hii mimi na wewe, okay, mimi sijui wewe ni mwiko ama wewe ni sufuria ama wewe ni saa ya ukuta ama wewe ni ile mafagio ya kufagia ama wewe ni glass. Kwa maana hizo vitu zote ziko kwa nyumba. Okay? Wewe hakujui wewe ni nini kwa hizo vitu zote, lakini Bible inasema ya kwamba na yeye master ambaye ni Mungu, kwa maana ni yeye huwa ana sanctify, na wewe unapojitenga na yale mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, anakufanya uwe chombo cha heshima. Kumaanisha ya kwamba ili uwe chombo cha heshima, there is a part that you must play. Kuna sehemu yako ambayo na wewe ni lazima uparticipate, ili yeyote ambaye anaingia kwa nyumba haoni tu mwiko, unaweza geuka na uwe kitu ingine ya kuheshimiwa. Kwa mfano, ni vitu mingi sana huwa zinatengenezwa na mbao. Kama kitanda imetengenezwa na mbao, viti zimetengenezwa na mbao, meza ni ya mbao,
Kabati.
kabati ni ya mbao. Hebu tutumie hizo vitu kwa mfano. Unaona kabati kuna design zenye zinatengenezwa mpaka unatamani unaweza nunua hiyo kabati, lakini ni ya mbao. Mwenyewe ameitengeneza kiasi ya kwamba inavutia mpaka mwenye anataka kununua ama mpita. Na the same same people ikibomolewa inaweza aso hiyo mwiko, the same same people. Lakini the source of hii meza na hii mwiko ni mtu fulani ilikatwa, hizo mbao zikatolewa.
Amen.
Amen.
Inawezekana saa hii wewe ni mawe, lakini kulingana na vile utajitenga, amen, Mungu anaweza kukutumia kwa njia ya kuheshimika.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana mstari wa 21 inasema ya kwamba wale ambao watajitenga na yeye ana uwezo wa kuwafanya vyombo vya kuheshimika. Amen.
Amen.
Kuna vitu mingi ambazo zinatengenezwa na dhahabu na zingine hata hawezi tamani juu hata miguu venye hiyo kitu inakaa, si kitu inakuvutia. Na mpaka ingine bado imetengenezwa na dhahabu lakini inakuvutia. Kuna saa inaweza ikakuvutia kwa maana imetengenezwa na dhahabu na ni very smart. Unaweza ona kateni imetengenezwa na dhahabu na ikose kukuvutia kulingana venye imetengenezwa. Amen.
Amen.
Now the Bible says, kuna mambo unafaa kujitenga nayo na ili naye Mungu akufanye chombo cha kuheshimika katika ufalme wake, katika nyumba yake unapofanya kazi yake.
Amina.
Amen.
Amen.
Kuna vile anataka uishi kwa haki yake na utakatifu wake. Haleluya.
Amen.
Na ili na yeye akufanye kuwa chombo cha kuheshimika. Amen.
Amen.
Mstari wa 22,
Hiyo haijaisha.
sorry, mstari hiyo hiyo part B sawa?
Kilichosafishwa kimfaacho Bwana kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Kwa kila kazi iliyo njema. Ile sehemu ambayo Mungu anakuaminia ni kwa ili ukamilishe, for the completion of the body of Christ, na ni kwa kazi njema. Haleluya.
Amen.
Unaona mwenye anakuja anatengeneza hii maji ni ili mwili wa Kristo uwe complete. Unaona wenye wanafua hizi vitambaa ambazo nilikuja nikatoa ili zioshwe, si mimi naosha. Mwenye anaosha na mwenye amezitoa akaweka hizi hawana tofauti, kwa maana wote wanafanya hivyo ili mwili wa Kristo uwe complete na kazi njema ya Kristo iwe complete, kazi njema ya ministry iwe complete. Lakini neno inasema ili Mungu akufanye chombo cha kuheshimika, lazima na wewe unatembea kama yeye na unaishi kama yeye. Kwa maana unaweza fanya hiyo kazi yote na iwe ni ya bure unafanya. Amen.
Amen.
Ni watu wengi huhubiri, ni watu wengi huimba nyimbo nzuri za sifa, gospel worship, lakini Mungu akipima hiyo kazi yao hakuna mahali inaingiliana na yeye, hata haitambui, kwa sababu na yeye amekataa kuwa sanctified, amekataa kusafishwa na mwenye kazi, amekataa kutembea kulingana na mwenye kazi. Promotion, wakati unapewa promotion, kuna yale mambo huwa boss anaangalia. Unafikaga saa ngapi kwa job, unatokaga saa ngapi, are you punctual, unaongeleshana na customer namna gani? Hayo mambo yote ndio inafanyaga uwe promoted. The same same, ili Mungu akufanye chombo cha kuheshimika, akufanye chombo cha kuheshimiwa, kuna yale mambo anaangalia na ili akupeleke to that level. Kwa maana we go from one level to another, from one glory to another.
To another. To another.
Flee also youthful lust, but to follow righteousness. Tusome na Kiswahili.
Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Ili Mungu akutumie, niunganisha 21 na verse 22. Kama vile tumesema kuna mambo unahitaji wachane nayo. Mungu hawezi akakutumia Na kwa ploti wewe unakuwa mmoja wa wenye wanaleta vita. Mungu hawezi akakutumia. Mungu hawezi akakutumia Maina. Neno limesema free also uniform. Hawezi akakutumia na kwa neno wanyuaga ukifika mahali kuna kilabu unasikia hii na kuingia, unaingia na unagoka moja. What will not use you? Kwa maana anataka ujitenge. Wewe wenyewe before uokoke, kuna yale mambo unajua ilikuwa part and parcel of your life. Lazima ujitenge nayo ili Mungu akuheshimishe na ili Mungu akutumie. Amen.
Amen.
Mwaime before uokoke wale maheni biũ. Unaona kama hujaachana na huo uongo, bado Mungu akiangalia anaona ili jambo bado ni mwiko. Huo no mwiko, huo wapi ana hapa. Akiangalia hivyo. Kwa maana anataka kama ulikuwa muongo uachane na uongo. Kama ulikuwa unaongea hivyo tu reckless. Ati mama Abibu akikuongelesha unaweza mujibu enemy. Unapoendelea kufanya hivyo, Bible inasema bado haujafikia wa kutumika. In short, Mungu anakuambia you must be ready to be sanctified by him and you must be ready kuachana na hayo mambo ambayo inakuvuta nyuma. Kuna marafiki ulikuwa unatembea nao, si lazima utembee nao leo. Kuna watu walikuwa wa karibu sana na wewe, literally unawachana na wao as long hawakufanyi ukimilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na manikile mu maria mwendanaga thukuru wa ithira ino mwendanaga na andũ anyu na mengine hayakuwa na maana. Mimi kuna ile nickname nilikuwa naitwa juu nilikuwa mdogo, nimekuwa mrefu siku nyingine tu juzi, nafikiri wakati nimekuja Nairobi nilikuwa kamtu kadogo. Alafu tunakutana na jamaa mwingine pale pale kwa maeneo ya Magoro hapo wanapepaka na hizi pika ya transport. Ile jina alikuwa ananiita nayo ile wakati ndio ananiita nayo, nikasema si mimi, unajua akiniita tu nimejua hiyo jina ilikuwa yangu. Akanikibiria akanigogoga hapa. Yangu tena uraigua, nikamuuliza wewe ni wa yako. Nimuuliza live, wewe ni wa alafu ni wewe. Niĩ ndianagĩrĩrwo ũguo. Marĩtwa makwa nĩ Charles kana Mũrĩithi na nĩ ũnjũĩ ũguo kana Wagaciri. Hiyo ni mwingine, hiyo ilikuwa ya wakati tulikuwa watoto. Saa hii kuna maniki mama Abi. Yenye mlikuwa mnaitana siku zile, hata haifai kuwa karibu na wewe. Inafaa kuwa mbali sana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akelaishi ni mtoto wako mnamuitaka kanono. Hata wakati atakuwa bishop, Mama Melvin akipata muitage mukai kanono. Sasa kimuona githemba kĩu. Bible inasema ni lazima uachane na mambo kama hayo.
Amina.
Na ndio maana mambo mengine haya si ya kuambiwa. Unaona wakati maina umeenda ushago, kuna watu mlikuwa mnatembea na wao na ukifika haukuwa na hiyo time. Na hata kama uko na hiyo time hamkai na wao mwanya hii. Huyo mtu ile unless tu akwambie ni beba bao, hakuna kitu kingine atakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na saa hiyo anakwambia he alimwage kama vile yeye. Mpaka ile lugha anaongea nayo ni lugha iko na utusi fulani na madharau. Neno inasema kuna watu kama hao moja au pia kwenu home. Wacha wasema unawapa enye sisi kwa ile ya kuhinga sisi. Wacha wasema uko na maringo na uende wewe wete witire, lakini unajua unajitenga. Neno inasema ya kwamba wakati uliokoka you are set apart so that God may use you, and he cannot use you when you are mixing with those people. No. When you are With those people. No. Waikora ũranyogora ũranyuaga cai. Nĩona njũgũna nyitire gacuka tondũ ngarai ndĩramenya mũndũ ũyũ no aranegena. Tondũ ngarai ĩrarĩ handũ wa Njũgũna ĩiguire akwĩra wĩna mũthuri ũngĩ, tokeni hapa. Hawa watu wako na makelele, nikajua huyu mtu bado anaendelea. Njũgũna no ikĩrĩ na ũru.
Ndamenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No he ũrathiaga ũgakora Njũgũna kinya rĩu nĩarũgamire. Aitagĩrĩrie mũndũ cai, anyitĩte cai, karai ena na cai o nginya nĩũraitĩka. Ehe, hapana. Bible inasema argument kama hizo ondokea.
Ondokea.
Ati sasa mama bi mtu haya anakuuliza Mungu alitoka wapi, alizaliwa na nani? Hizo ni argument za upuzi. Ati mnasema Yesu ni mwana wa Mungu, kwani Mungu alikuwa ameoa? Unaona hiyo maswali. Bible inasema they are foolish questions. Ondokea maswali kama hayo. Niliwaambia siku nyingine, tukienda pale kunywa chai, kuna kitu unasikiaga wanawake, uko jibu lakini unaamua I will not speak. Hiyo ni verse 23. Verse 24. Kama hiyo hii nimeelezea. 23 na 24.
Walakini yakataeni maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Ugomvi, makarai. Verse 24 hiyo nimesirudi hapo tena.
Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu.
Aha. Haipasi mwana wa Mungu,
Haipaswi mtumwa wa Bwana
mtumwa wa Bwana ambaye ni wewe, ambaye ni are the vessel,
kuwa na ugomvi.
kuwa na ugomvi. Ugomvi sasa ni kama hizo za jana hapo. Na saa hiyo mmoja anakuwaga pastor. Huyo jamaa mmoja ni pastor.
Of course.
Mmoja ni kwanza huyo anaongea matusi. Na sasa uexpect leo Mungu amtumia kutoa maunabii, kuwekelea watu mikono waanguke huko. Na baada ya miaka 5 aonekana kwa makili yote unless apitie shortcut. God cannot use him that way. Usiniambie Mungu alitumia punda. Alitumia punda kwa wakati huo. Na huyo punda si alikufa miaka mingi iliisha. Uliwahi fu eke yake. Ehe, uliwahi wewe waihura. Unless iwe ni ya Mombasa, iwe ni mtu punda. Uigonge tu usikie imekuuliza moto wa kejoia tu. Hiyo inaweza ongea, hiyo ni masinga ugwe. Lakini punda ya kawaida iliongea hiyo tu wakati wa Balaam na Balak. Hakuna ingine sawa hiyo. Na iliongea kwa mipaka ya Mungu. Yule mtu akienda kulaani wa Israeli, Mungu akasababisha punda iongee ili imuuzie woga. Akaona kama hii inaongea na malaika kweli nimemuona ndiye huyu, wacha niende nikabariki hawa. There was a purpose. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Verse 25.
Ukiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
Unaona ukishaingia mahali kuna ugomvi, kuna hizo garai, kuna jina ingine mzuri ya Kiswahili ya garai. Mabishano. Unaona ukiingia mahali kuna mabishano na iwe ni lazima utaongea. Biblia inasema as long you are a vessel, na unataka kuwa vessel ya kuheshimika, hao watu wajibu kwa upole, uwaonyeshe njia kwa upole. Alafu ukiwaonyesha njia kwa upole, hao watu utawapatia repentance to the knowledge of the truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana haipaswi unapataka kama saa hii Hii mambo ya makanisa venye imetulia hiyo mapenzi, Ezekiel sijui nini. Sasa ukiingia kwa social media unapata ile kitu mingi iko ni mabishano. Na kila mtu anakuja nafasi yake. Hao watu kuna mwenye unaona venye ameongea, unaona huyo at least ametumia heshima hata kama amekosea kwa jibu lake. Unaingia kwa hiyo comment yake unaelezea vizuri, na unaona wengine wamekuunga mkono kulingana na vile umeelezea. Hata yeye mwenyewe anakuja ili box sasa umuelezee vizuri kulingana na vile alikuwa amepost ama amecomment, wengine wakaweka matusi yao, wewe na wewe kulingana na venye ameongea, na wewe ukaweka yako kwa upole na kwa hekima, mpaka yeye mwenyewe anaingia kwa hili box yako ndio muelezee zaidi. Inapaswa kuwa hivyo. Sio upate watu wako na mabishano, ukiingia badala ya ulete amani, sasa unaacha wakikatana na mapanga. Amen. Mstari wa mwisho.
Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mitego ya Ibilisi ambao huwatega, ambao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Sasa hii ni kazi ya vessel yenye anafaa kuwa anafanya. Kuna design ya maisha yenye ninaweza kaa na ninaweza ishi ambayo Mungu ataweza kunitumia kutoa wenye wako kwenye giza yenye wako. Alice, we assume, hapana, wacha nitumie slow. We assume bwana yako hajaokoka. Hatujui, lakini we assume. Na unatamani aokoke. There is no way ataokoka kama unamurushia kwa mdomo. Kwa maana Biblia inasema, wakati inasema ujitenge, ni anything ambayo inaweza fanya ufalme wa Mungu ama wenye wanakuangalia ama wenye wanakutazama wakose maana ya kenye unahubiri. Haleluya. Ati kama ameingia saa 6 ya usiku unamwambia sababu ya hiki ya seuma kulia na wewe ni egethire na mbere. Mũndũ ũcio nĩ ũreciria nĩ akahonoka? Orĩ waigua kwanyu kwako. Akara mũndũ weho. Ati simu ikipigwa namwambia nĩ wakĩhũrĩrwo nĩ ahiki arĩa aku. Unaona huyo mtu? You should be a vessel. Lakini the way you are presenting him yourself to him, ndangĩhonoka. Na Bible inasema vile unavyojipresent wewe mwenyewe, vile unavyojiteka hata na maongeo ambayo haifai, hiyo tu itafanya Mungu akufanye chombo cha kuheshimika mpaka kwako kwa nyumba. Kuna gharama ni lazima upitie ili uwe chombo cha kuheshimika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame. Neno la Bwana, neno la Bwana akufanye chombo cha kuheshimika, na wewe uwe tayari kujitenga na wao, uwe tayari kujitenga na maneno isiyofaa, uwe tayari kujitenga na watu wasiofaa, uwe tayari kujitenga na tabia zisizofaa, uwe tayari kujitenga na yale mambo ambayo haimpendezi Bwana, na ili akufanye chombo cha kuheshimika. Oh yes. Neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana.
Kutufanya vyombo za dhamana, uko tayari kutufanya vyombo za kuheshimika. Na ili Bwana umetuambia nasi tujitenge na ulimwengu, nasi tujitenge kwa yale mambo ambayo hayakufurahishi, na ili na wewe uweze kututumia Bwana. Tunatamani kutumiwa na wewe Bwana,